Umewahi kujiuliza kwa nini mtu hawezi kumfunga mpenzi wake au kumfunga mke wake walioachana kwa sababu tu ya kudanganya kwenye ndoa? Sasa ipo hivi. Nchini Tanzania swala la kudanganya kwenye ndoa halitambuliki kuwa kosa la jinai. Badala yake linasimamiwa na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kama kosa la madai. Na mahakama ina uwezo wa kuvunja ndoa hiyo kwa taraka ikiwa tu mmoja wa wanandoa atathibitisha kuwa mwenzie amezini, na hapo mahakama itatoa amri ya ndoa hiyo ivunjike kwa taraka. Lakini kwa upande wa dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, ikiwa ni dini zenye wafuasi wakubwa nchini Tanzania, zinasemaje juu ya swala hili? Lakini kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hukumu ya uzinifu kwa mwanamume aliyeoa na mwanamke aliyeolewa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Lakini kwa mtu ambaye hajaoa na mtu ambaye hajaolewa ni kupigwa mijeredi 100 bila huruma. Hii ni kwa mujibu wa Suratul An-Nur sura 24 aya ya 2. Lakini hili halifanyiki pasipo kuwepo kwa mashahidi wanne ambao wameshuhudia tukio hili likifanyika, na mashahidi hao wanapaswa kuwa na akili timamu. Lakini kwa mujibu wa dini ya Kikristo, hii ni amri ya sita ya Mungu kuwa usizini. Sasa mpaka hapo utakuwa umepata picha kwamba swala hili ni swala ambalo halitakiwi kwa mujibu wa serikali, lakini pia dini zote mbili zimekataza swala hili. Naitwa Hussein Hussein.